Simu atanguliziwa tena, lakini anainasa Hassan Hamis Manyanya. Namungo wanaanzisha move ile, ni Jacob Raymond Masawe kupita, ameingiza cross safi ndani huko, anapata bao. Namungo wanaingia kambani, ni mapema sana hapa. Ni raia wanathubutu kukwamisha operation vuna alama tatu ya Polisi Tanzania. Wanafanikiwa kuharibu mfumo mapema sana katika dimba la Ilulu. Hii ni goli ambalo amelipata Namungo mapema sana, alijazwa ndani, alikwenda kufosi mipango Selemani Salim Rashid, ikakwamishwa kimiani. Alijifunga Hussein Rashid Bakari kwa presha kubwa nyuma ya Idi Farjara Juma kwa cross nzuri ambayo ilitolewa na Seleman Salim Rashid. Namungo wako mbele. Deusdedith Cosmas Okoyo. Yahaya Selemani Mbegu amemwekea Kasim Haruna Shaban ndani ya box. Kasim Haruna hii hapa kwa Tarik Kiakala, ana level, anarudisha goli. Ni mzuka ulioje, anawaambia chukueni hiyo. Namungo mikononi mwa Polisi, hawakutii amri bila shuruti, sasa wanashurutishwa. Ni Tariq Seifu Kiakala. Hatari ilikuwa kwenye miguu ya Kasim Haruna Shaban, akawachekecha, akakubali, akaiacha kwa Tariq Seifu Kiakala. Anakutana na mtihani mkali kwa mara ya kwanza. Goalkeeper Chembeja katika mechi yake rasmi ndani ya kikosi cha Namungo leo. Scoreboard ikienda kuwa ni 1-1. Aubrey Chirwa ameupeleka mpira kati na mashabiki wa Polisi Tanzania, furaha inazidi kina. Tariq Seifu Kiakala anawaambia superb and thank you very much. Yahaya Selemani Mbegu, Okoyo na Mbegu. Mbegu amefanikiwa kuichota ile pale, inaingizwa cross ndani huku, Tariq Seif Kiakala once again. Wakulima wa korosho wanaamrishwa kuketi chini kisha kuinua mikono juu, na wanakubali. Tariq Seifu Kiakala anakwenda kustarehe katika uzio wa uwanja wa Ilulu. Yule yule amekwenda kuleta balaa tena. Yahaya Selemani Mbegu akatoa cross ambayo ilikuwa ni kazi rahisi kwa Tariq Seifu Kiakala kumpa mtihani Lucas Ali Chembeja. Ni siku ngumu sana kwake, ataiandika kwenye diary bila shaka.